Batsal au Didi? Nakujaje hivyo kama Didi hapa? Au Batsal? Wewe ni Didi, wewe ni Batsal. Ila usijali. Hapa sisi ni watu wa kusuluhisha matatizo madogo madogo hayo kama nyuki. Tatu. Tunakalisha mpaka wakubwa. Uje na tatizo kubwa sisi tunaliweka linakuwa dogo. Tatu kama nyuki. Tatu. Karibu ndani pale. Hapa matatizo yako yote yamekwisha. Ni wewe umekujaje? Atupele ya walile walile. Kwako naona hela pia na matatizo.
Sawa.
Didi Batsari. Atupele. Mukwenda kunitila kina mnale. Baba na mawe ne bara wele. Wewe unajua mapiano. Twende ndani. Hakuna mafuta humu ndani. Ni usalama. Hedi waya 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 waya. Baba. Toa mguu wa kulia. Kazi hiyo. Ni walile walile. Walile walile. Au ni Didi? Tuna ekatutenga na wana.
Tujuju liru kunganga kuli mwana tupele tujuju tupele. Jujuju liru liru kunganga kuli mwana tupele tujuju tupele. Eleza shida. Nimekuona. Eleza shida mwanangu, hapa ndo kwa Tupele. Ondoa shaka, ongea chochote na kusikia. Oki!
Tawile baba.
Oki, umefanyaje sasa? Umeharibu.
Kuna kila kitu humo. Ameshuka kwenye helikopta sasa hivi hapa, ni hela imo na matatizo yamo humo.
Wewe Oki bana, umeharibu bana wewe. Umeharibu. Ungekuja kumtonya.
Ungejuaje baba?
Yaani wewe usuli uliopewa unataka ulinganishe na pombe na vitu, utaweza kweli? Utafanya hicho kitu utakiweza?
Haijalishi mdogo wangu, haijalishi. Wewe usuli na pombe ni vitu viwili tofauti. Sio, unanielewa?
Utaweza mambo mawili na pombe brother, utaweza mambo mawili na pombe? Yaani wewe umekuwa ni wa kuamka unakunywa pombe, unalala ukinywa pombe, alafu unasema umemilikishwa usuli gani huo kama sio kuwaibia watu?
Sema hivyo. Naweza nikakugeuza wewe ukawa fisi sasa hivi. Au unijui wewe eti? Umesahau eh? Umesahau kwamba mimi ndo niliorithisha usuli wote. Umesahau eti? Marehemu baba alimrithisha nani? Yeye mlikuwa wadogo kweli, lakini hakuwaona. Hakuwaona.
Jana ulikuja nyumbani kwangu ukawa unaniomba hela, unasema una mipango na mipango. Hii ndio mipango?
Ah, kumbe wewe unijui. Mimi nafanya kazi na watu wanaona. Tena jana tena bahati yako. Jana ningekuwa vile nilivyokuwa nimekasirika, ningekutandika kombora. Ningekushona mashine ya kweli. Ningekuchapa. Sema basi tu bahati yako. Lakini sasa wewe umekuja hapa, umekuja kwa nini tuongea, wewe umekuja nini?
Lakini brother, nataka nikwambie, usuli kama unataka ufanye, chagua moja. Kama ni kumiliki usuli au kuendelea na pombe zako hizo.
Okay.
Ambaba.
Bwana haka kenyewe haka mwanangu. Umekatoa wapi?
Mashundela.
Kwa Mashundela. Ah! Kweli kwa Mashundela kweli. Sikiliza mdogo wangu. Umekuja tuzungumze, sio? Ndicho kilichokuleta. Bila shaka. Si ndio? Si ndio? Sikiliza, hapa ni sehemu ya kazi na ni sehemu ya ofisi, tunapaswa tupaheshimu. Twende ndani. Twende tukazungumzie ndani.
Okay. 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 Okay.
Umefikaje hapa?
Okay. Tulia kwanza. Tulia.
Hapa wapi hapa? Tuko wapi hapa?
Nitakwambia. Kutakuwa kuna jambo limetokea. Nini? Ukitulia.
Nitulia.
Hapa toka kule tulikotoka mpaka hapa tutakuwa tuna kazi maalum, ama kuna kitu kimetokea huko au kuna kitu kimetokea. La sivyo kuna kazi maalum tutakuja kuifanya hapa. Tulia, usijali. Ila
Bado umeongea kama mtu.
Unaiona hii nyumba?
Ndio.
Ni ya mzee Usuli, urithi kwa marehemu babangu. Usijali. Okay. Hapa ni mji wa marehemu Usuli.
Tujachuna ngozi.
Wewe. Okay. Ya.
Ya. Tumefikaje hapa?
Okay. Hebu patie pombe.
Kwa mama Shundela. Kwa hiyo hapa ni amani amani.
Patie pombe.
Sina nguvu, sipotelei, siondoki.
Ukifanya haraka, hebu tumia usinga. Tumia usinga, tumia usinga au mimi nakufa.
Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, kuti.
Mpeleke ulikokuwa unampeleka. Endelea na safari zako, mpeleke ulikokuwa unampeleka. Sio nitolee macho, mpeleke ulikokuwa unampeleka.
Niache kwa safari gani? Safari gani nampeleka wapi michizo?
Ulikokuwa unampeleka ilikuwa ni wapi?
Kuna hapa. Hapa hapa.
Tena nyamaza. Usifanye nikakupigia mwana wa ubakaji sasa hivi. Unajua wewe kaka, jishikilie. Tena kuwa na adabu, nitakupigia mwana sasa hivi nikujazie nzi hapa.
Wanaume hamna haya nyie. Wanawake wengi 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 wamejaa huko kote. Mpaka hata na huyo chizi. Mbona huna haya wewe?
Nipatie basi.
We, usiniambie habari za kukufuatilia. Takupigia mwana ubakaji sasa hivi.
Hebu niache.
Hebu muone. Mwanaume machafu haya.
Ya wewe utakuja kuniona pressure.
Mimi huwezi ukafa na presha kati una mwili mkubwa. Tuache kufariki sisi. Sema mimi ningekuwa nimesha kufa. Sema kwa sababu ya madawa.
Kwa hiyo wewe unafikiria unalindwa kwa unavyokuwa hai kwa sababu ya madawa.
Ushirikina. Ushirikina ni mwingi kichwani.
Haya.
Shika hiki chungu, Mama Shundera. Tulige.
Shakishika.
Nimebidi nitumwe na Atupele. No, sorry.
Amekutuma najua.
Tumwe. Sasa hivi Boss Rider.
Hautumwi eti?
Mimi sasa hivi ndio kusema akitoka Atupele naingia mimi.
Kwa hiyo hajakutuma.
Kwa hiyo wote sasa hivi ni mabosi. Mimi mwenyewe ni bosi. Sema bosi.
Bosi hiyo kwio.
Sema bosi.
Haya bosi.
Hatuagizwi na mabosi. Sisi wenyewe mabosi, ni huruma yangu ndio inaniponza. Weka vitu nimpelekea Atupele. Bila pombe yako mambo yaendi kwa Atupele.
Haina shida. Ni kweli hawezi. Na mimi ndo nayetengeneza kitu mang'anyo hapo mtaani. Hamna mtu mwingine.
Safi kabisa, lakini kama sauti yako ikiwa inaingia kwenye masikio yangu kuna vitu natengeneza.
Makubwa.
Najisikia kama I love you, lakini tuachane na I love you. Tunakuja kwenye mizimu. Mama Shundera, nisikilize kwa makini. Niliambiwa nikukague vizuri nisije nikakosea, labda mizimu haijasema nikuchukue wewe.
Lakini we mtoto wewe.
Mama Shundera.
Hivi mbona uishiaje vituko wewe?
Mama Shundera, umebarikiwa. Na ndiyo maana hata mizimu ya nyumbani ikasema okay, hebu toka mwache Atupele huko aliko, nenda kwa Mama Shundera ukamueleze ukiwa wawili I love you.
Hebu niambie kitu kilichokuleta hapa.
Kama utani moyoni umeingia nami nimeshazama.
Hivi wewe mtoto, wewe unalingana watoto wangu na nitaniaje hivyo vitu?
Watoto wako wapo huko, kama wapo waite uje uwaonyeshe kwamba baba mpya in the building. Hao watoto ni wako Mama Shunde
Kama nionyeshe baba.
mpya. Alafu hii ni bahati na kupita.
Nini?
Hii ni bahati na kupita.
Bahati ya nini?
Sasa achia huu moto. Kaweke pombe nipeleke. Sasa utakapochengana na hili gari la mshahara Mama Shundera. Shauri yako.
Hebu achana matani yako, mimi ngoja nikakuwekea mesa nijaze.
Jaza jaza.
Uje umpelekee mwenyewe. Nzuri. So unajua mimi tena.
Ndio maana anatetemekaga.
Unatetemekaga ukinywa.
Nifikirie.
Hebu toa hapo ujinga wako na wewe. Yaani wewe mtoto wewe.
Nifikirie. Hilo shepu halina mtu wa kulimiliki. Niko hapa sina kazi, nalipo kila siku hela na pele zinaenda wapi? Nilipe watu wakachune dawa. Hatuagizwi na mabosi. Sisi wenyewe mabosi wanatuombea mikosi, tunalindwa na usuli pekee. Kidogo nijue sitapotelea milele daima. Kitu kipya nimekuta nachuja Mama Shundera, mama wa kuwanyosha. Mwenzenu ni kinywa pombe zinashuka kwa chini na kichwa kinakuwaga cha moto. We tandika hizo na enjoy this. Hapa kuna usalama kweli hapa? Sema pana hatari hapa. Panaonekana mizimu yote ya usuli kwa hapa. Kuja kudedi.
Fuate na nyingine. Kamaliza yote. Hatuagizwi na mabosi. Sisi wenyewe mabosi. Wanatobea mikosi. Tunalindwa na usuli pekee.
Ungechelewa. Okay.
Naam.
Ungechelewa. Nilikuwa naondoka.
Haina shida hapa, umetuma, umeagiza mtu, umetuma mtu. Safi.
Mama. Umemkuta?
Mama Shundela yupo, ila hii nyumba inaonekana ina hatari. Hapa kuna noma.
Hapa.
Hapa tulii.
Hapa. Hapa kuwa na amani. Hapa ulinzi pekee. Na hii kama huku tulikotoka hakuna issue, hakuna kitu kibaya, basi huku kuna mtu unatakiwa
Mastermind. Haina haja kunitafakari mara mbili, unaumia. Akipele tumeama mazingira.
Kama Mashundela.
Hapa tunakaa mazima
Mpaka siku tutakao
au tunarudi mjini.
Usikimbilie mjini.
Makazi mapya.
Hebu
Huu mtu nitafunga bembea. Pale nitaweka nyungu kwa ajili ya ulinzi. Hapa tunaweka bembea. Kupigia nyungu. Sio kwamba ungeniachia.
Wewe. Bado kila kitu.
Kwa hiyo hapa potelei.
Nguvu zipo. Ngoja
Umeshaanza kama kuyumba hivi, kama imekubali.
Yes, nimeshangaa Kako vizuri wewe.
Kama Mama Shundela amekubali. Twende ndani. Unabeba.
Umeshaanza kusahau wewe. Umeshaanza kusahau wewe. Umeshaanza kusahau mara hii.
Sasa mtu anaingia na viatu.
Mbili wewe. Mpaka nitangulie mimi huko.
Dada, samahani.
Bila samani.
Samahani. Labda ulikotoka huko umenionea huyu dada?
Huyu si Pamela?
Ya, ni Pamela. Labda ulikotoka huko umemuona?
Hapana. Muda mrefu sijaonana naye.
Basi sawa, lakini mimi huyu ni mke wangu. Kwa hiyo usiwe na shida yote. Kama umemuona huko nisaidie ili niweze kujua sehemu alipo.
Mimi nimesoma naye.
Sawa. Basi sawa dadangu. Asante eti.
Kuna nini kimetokea? Mbona unamtafuta?
Hapana, ni matatizo tu ya kifamilia yamejitokeza, ndio maana namtafuta. Ila kama umemuona unaweza ukanisaidia tu kuniambia, ila hamna shida yoyote.
Haya, poa. Jamani, Ave wewe. Habari za siku?
Nzuri.
Za miaka?
Nzuri.
Umepotelewa.
Nisafiri nienda da, hivi nimerudi sina hata wiki.
Hapo sawa. Yaani kama nakuona ulivyokuwa mkorofi shuleni, hivi umeshatulia wewe?
Kwani uongo?
Kuna mkaka nimekutana naye nilipokuwa napandisha chini hivi. Akanionyesha picha ya Pamela. Sasa akamuulizia Pamela akasema kwamba ni mke wake. Sasa sikupata muda wa kumuuliza vizuri. Alionekana ni kama kachanganyikiwa hivi, ni kama hayuko sawa. Kwani Pamela kimemtokea nini?
Ndugu yangu, kweli hujafa hujaumbika. Yaani huwezi amini Pamela ameuka. Yaani ni kueuka unako kujua kueuka, Pamela ameuka. Na huyo uliyekutana naye ni kaka yangu.
Yaani sijaelewa. Yaani kipi kimemtokea mpaka unasema sijui ameweuka?
Yaani mimi mwenyewe sijui. Kwa sababu siku moja tu nilikutana na shangazi yake kanipalamia huko, kaniambia maneno machafu, mara tumemloga, mara tumefanya nini. Yaani sielewi ni nini kilichomkuta yule. Niambie kakangu umekutana naye wapi?
Hapo. Hapo chini. Hapo tu.
Maana naye sasa hivi ameshachanganyikiwa, sio anataka kuwa kama mke wake. Yaani hata sielewi. Karibu nyumbani. Karibu sana nyumbani. Ngoja mimi niende nimfuatilie nijue ameelekea wapi. Eti, karibu sana eti.
Ah, sawa.
Haya karibu.